Nuru, damu ya Yesu. Okay. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Namshukuru Mungu kwa ninyi ambao Mungu amewapa neema ya kuwa hapa. Ni neema, sio lazima, ni neema. Tunashukuru pia leo tutahitimisha maombi yale ambayo tumekuwa tukifanya kwa pamoja na taifa lote. Tumejifunza kuanzia tulivyoanza maombi haya juzi kwa wale waliokuwepo, na tunashukuru Mungu. Kwa ujumbe wangu leo, nianze na ujumbe unasema simama na Bwana Yesu. Simama na Bwana Yesu. Nitatoa maneno tofauti tofauti kulingana na wakati ulionao na kukumbusha yale ambayo tumejifunza hizi siku chache, alafu tupate kuomba. Kwanza, neno la Mungu kwenye kitabu cha Warumi 14:17 inasema hivi: basi ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa ambacho amekuwa wakati huu, tuko katika majira haya, tunaomba tunayoomba, kwa sababu shetani anapingana na ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu. Ameondoa, na hata hapa anashughulika sana kuondoa amani na furaha. Amani na furaha ikiondoka kwenye maisha yako, hauna ufalme wa Mungu wewe. Tunamshukuru Mungu maana tuko hapa. Wako watu ambao hawawezi kuwa tena kanisani. Sijui wewe, mimi nilifurahi sana wakati namsifu na kumwabudu Mungu. Haleluya. Sasa hicho ndicho shetani anazuia. Mungu aliyetuumba tumwabudu hawezi akatuzuia tusije kanisani kumwabudu. Jana kama si juzi nilisema wakati huu tuwe makini, tujue ni kipi kinaratibiwa na shetani toka kuzimu na cha Mungu ni kipi. Vyote ambavyo vinasimama watu wasifike kuabudu mahali popote duniani ni utekelezaji wa mipango iliyosema ya muda mrefu ya shetani iliyokuwa imewekwa. Usidhani ya kwamba mpango wa shetani ni kufunga baa, maana kule kuna mambo yake. Usidhani ya kwamba mpango wa shetani kuzuia makusanyiko, kule kwenye makusanyiko ya huku duniani kuna mambo yake. Mkakati wa shetani ni kwa kanisa ambalo nimewaambia ndilo pekee lililobaki hapa, ambalo linasimama na Kristo na ambalo linasimama kwa ushindi.
Ndilo pekee ambalo limebaki, linaposimama imara, shetani hawezi kulishinda. Kwa hiyo mkakati wake, moja ya mkakati wake ni wazuie wasipate kwenda kumwabudu Mungu wao. Kwa hiyo kwa nini usimshukuru Mungu kuwa hapa? Haleluya. Maana yake shetani amefanikiwa sasa kwa kiasi kikubwa kuiba, kuchukua ufalme wa Mungu katika maisha ya watu. Hawana furaha tena wala hawana amani. Wangapi hata Wakristo wana furaha na amani? Imeibwa. Mungu awatoe watu wake Misri kote, awaongoze miaka yote, waende wakimbie, wakimbie, waende jangwani. Jangwani wapite huko, waende Kanani, ili tu wakamwabudu. Alafu leo hii baada ya kumleta mkombozi hapa duniani, akasema tumwabudu katika roho na kweli, aje atuzuie tusimwabudu. Huyo ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka tufahamu vita hapa ni na kanisa. Hivi vingine lazima vitumiwe, lakini ili kanisa liweze likapigwa vita. Narudia, hapa kwetu, hapa nchini kwetu bado tunazidi kumshukuru Mungu. Bado tunaweza kukutanika, bado tunaweza tukamwabudu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nazidi kuendelea kutoa tahadhari. Wakati ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, usiingize hofu ndani ya hiki kitu ambacho kinaendelea hapa katika nchi yetu. Unaharibu. Usiingize hofu. Ukiingiza hofu sio ufalme wa Mungu tena, anakuacha. Haleluya. Usiingize hofu hata kidogo. Usiingize hofu hata kidogo. Na baadaye kidogo, kwa neema ya Mungu nitakwambia ni kwa nini. Usipokuwa na furaha ndani ya moyo wako, hakuna ufalme wa Mungu. Nilishawaambia, wala uwezi ukaomba, wala usihangaike. Kuna watu wanaenda, wanakwenda, wanasema wanamlilia Mungu, huku wamesongwa moyoni, wamebeba vitu ndani ya moyo. Hakuna Mungu anayekusikia. Lazima uwe huru uko ndani ya moyo. Hiyo ndio furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani amefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika nchi nyingi kuondoa furaha na amani ya Wakristo, ya kanisa, ambalo lilikuwa ndio lengo kubwa la haya yanayoendelea duniani. Shida yake ni Wakristo. Narudia, shida yake ni Wakristo. Haleluya. Shida yake ni Wakristo. Maana hawa Wakristo hawa ndio wanaoleta ufalme wa Mungu katika zamani hizi za mwisho. Hawa ndio wakiita wakisema ufalme wa Mungu uje, Baba mapenzi yako yatimizwe, yanakuwa, na yeye anashindwa. Kwa hiyo hawa ili kuwadhoofisha, kwanza wasikusanyike. Kinacholipa kanisa, kinachofanya kanisa liitwe kanisa ni umoja, ni ushirika. Haleluya. Akivunja ushirika, anajua amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ushirika hamna. Kinachompa mtu mmoja mmoja nguvu, sisi tulioko hapa, ni ushirika. Ukitoka hapo unaenda unasema we ni Mkristo kwa sababu umepokea nguvu kwenye ushirika. Ushirika ukishakatwa, huna nguvu tena, huna hata kushughulikia tu. Hebu fikiria, kuanzia asubuhi umeamka, leo ni Jumapili, pengine ungalikuwa uko ndani tu, ungao ndani tu, au na familia ndani tu, ungalikuwa unafanya nini? Unamwabudu Mungu, unaomba tangia asubuhi kama tulivyofanya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ushirika unavunjwa. Shetani anachotafuta ni kanisa wa Kristo, maana hao ndio wanaita ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo tunayo neema, hata tulivyo hapa tunayo neema. Usithubutu kuchafua neema tulio nayo. Usithubutu kuanza kuingiza ingiza hofu kwenye neema tulio nayo.